Poa sana mambo.
Ala, kwani ni masaa ya machakula?
Inabidi.
Kai, we.
Unajua watoto karibu wanatoka shule na sijapika lunch.
Ih. Wa, habari ya masiku.
Salama kabisa mi.
Hey, lakini wachana na hiyo. Kai, umesikia?
We, wewe.
Shut up!
Tulikubaliana nini mimi na mambo ya mshenee? Tafadhali. Tafadhali. Hiyo ni maji na mafu.
Oh, hata si mambo ya watu na wewe.
Ah ah, mambo ya.
Imagine hata nimeacha nguo kwa karai nikifua, uone hata nimefunga leso.
Sitaki fitina. Kama ni kitu ya maana imekuleta hapa ni sawa.
Kai. Imagine nimeacha nguo zangu kama sijafua nikakuja kukusanya.
Aya, go on.
Kai, sasa wacha na hiyo maneno. Kai. Unajua yule mama nini? Unajua yule neighbor wangu? Hey, yule Kai, hebu sikia kwanza, kuna mama mwenye Kai, ile shopping niletewa.
Na nani?
Hey, nitakugawia. Lakini wachana ni Kai, yule mzee mwenye amekaa
Yesu!
Iko mafuta ya kupika.
mafuta iko. Kai!
Asante Mungu.
Haya, sasa iko hivi. Unaona yule mzee anaitangwa sijui ni wa Kemani ama ni wa kinini?
Eh,
Ameleta msichana wa class 7.
Jesus is Lord.
Tumbo iko hapa.
mimba kila 7.
Mimba ya miezi 8.
Baba Stella
Wacha mama Stella akuje. Wamechapana mpaka asubuhi. Sasa wachana na hiyo. Kai, yule mtoto wa nani wa Njuguna, yule msichana mwenye alikuwa campus alizaa mapacha.
atalisha na nini?
Woo!
Huyu mama Njuguna ule mwenye anaongea.
Alafu kijana alimwacha ni Mnigeria anaitwa sijui Oga Obinna hiyo. So kai, hiyo hata si ya maana sana.
Wacha ulisikia, wacha nikwambie. Unaona, unakumbuka ule jirani wangu wa kitambo pale? Msichana yake nasikia alikuwa na mimba. Sasa hiyo mimba nasikia ilikuwa ya Baba Stella tena. Alafu tena Mama Stella akakuja akamtolea.
Ah, wachana na hiyo. Kai. Ah, wacha hiyo. Unaona mama Kemani ameenda akakula pesa ya chama. Wamama wameamka akabeba kila kitu. Puh, hakuna kitu kwa nyumba.
Wanalala chini.
Sasa wachana na huyo. Unaona mama Kagendo amechapwa na bwanake usiku mzima.
Allah.
Usiku mzima akasema sijui mama Kagendo anachati na vijana wa class sijui 7 form 1.
Walifanyia na nini?
Sikia wapi?
Kai, sasa wacha na hiyo. Unajua yule kijana
Chanzi sana.
We, hebu kuna kitu kingine imekuleta kwangu, sitaki mshenee, sitaki mshenee.
wa
Chanzi sana.
alafu hiyo shopping niletewa iko hadi na sukari.
Eh, kilo ngapi?
Aya, sasa mama Kagendo vile walichapana, sasa mmoja hata ameumia sasa amepelekwa theater. Nitakupea sukari. Sasa kai, sijui tutaenda kumuona.
Tutaenda. Ako wapi?
Si sasa amepelekwa Kenyatta, sijui nasikia sasa ako kwa ward. Mimi sijui kutaenda aje. Nasikia amekatakatwa.
Kai.
Hey. Okay. Pia kuna kitu waliniletea pia mpaka unga, utatupa hizi na wewe achana na hii mambo ya kutoa nini huku.
Haya, unga ya ugali.
Eh.
Ah, wacha ikapo. Nitapatia ng'ombe.
We. Alafu unajua yule mama mwenye alikuwa anajifanya bwanangu ako na pesa, ako na kila kitu, amepeleka watoto Dubai, wameenda USA. Saa hii they are broke. Hawana kitu.
Wacha hiyo, wacha hiyo. Unaona ule mama ule anakwanga, simi nakwanga charity kanisa. Ule mwenye ananisaidianga vice wangu sasa. Jana tulikuwa tunazunguka hivi na baba Kiarie. Tuliwapata huko na mtu ya pikipiki. Kesho alikuwa anafanya nini? Ni vile tu sitaki fitina. Hiyo naye siwezi sema.
Ah, mi kwanza nilisikia walikuwa kule kwa kichaka. Kwani ulisikia wakiwa wapi?
We, sitaki toka. Enda. Fitina peleka kwako.
Lakini Mama Naomi, sikia nikwambie.
Sitaki. Enda, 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 enda.
Sikia nikwambie, naenda kukuletea sukari saa hii na mafuta.
Pita, enda, enda leta kwanza. Enda leta kwa ile tumeongea imetosha.
Sukari na mafuta. Haya.
Enda leta mafuta kwanza.
Lakini sikia nikwambie kwanza. Hii mambo yote yenye nikwambia leo, aki usijaribu kuambia mtu. Kai.
Na hata mimi usiambie mtu.
Mimi ukijaribu tu kuambia mtu, mimi umeniharibia maisha yangu yote.
Nyamaza.
Mimi sijui kutaenda aje.
Usiambie. Ah, siwezi, siwezi.
Kai.
Hata usiambiane.
You think say they wise?
Wacha mimi nikaoshe nguo zangu. Wacha mimi nikaoshe nguo zangu.
Funga mdomo.
Haya, usiambie mtu tafadhali, sitaki shida.
He, ati ali walipigania nini sasa hao? Sasa nipikie mama nani? Mama Kiarie nitaige. Hello, sasa mama Kiarie. Mambo. Ebu acha na hata na hizo. Unajua nini? Luna amekuja hapa kwangu ameniambia mambo mingi sana kuhusu msichana wako. Ehe. Ati walifanyiana nini na mzee jana?
Haya.
It was at this moment that he knew.
Kwani naongea na nani?
He fucked up.
Luna. Kwani ni namba gani?